Na mpenzi mtazamaji wa chaneli zako hizi Msimbazi TV pamoja na Kapaka TV, leo tumepata nafasi ya kukutana na mzee Kaduguda. Mzee, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema. Habari yako?
Mnaendelea salama? Habari yangu ni Morwas.
Mbona kama umepoa hivi?
Na upole kwa sababu Simba haifanyi vizuri.
Haifanyi vizuri?
Simba kama haifanyi vizuri mimi naugua.
Unafikiri unaugua?
Ndio.
Unafikiri tatizo ni nini mpaka inapelekea Simba kuto kufanya vizuri, sio tu uwanjani hadi kwenye uongozi tunasikia sakata linaloendelea?
Ndio. Ustawi wa watoto, unasikia kijana? Na Watanzania wote wanaonisikia. Ustawi wa watoto ni wazazi. Kwenye football, uongozi au management ni kitu kikubwa kabla ya kitu chochote kwenye uongozi, kwa sababu uongozi ndio kila kitu. Kwa hiyo kwa kifupi, Simba wameyumba kwa sababu uongozi haujatimiza wajibu wake ambao wanastahili viongozi kuutimiza. Ndipo wameyumba.
Wapo viongozi wa chini wanalalamika kwamba hawasikilizwi na wakubwa wao juu. Inamaanisha mtoto ndo anamkosea baba au baba ndo anashindwa kutimiza majukumu yake.
Yaani viongozi wote kwa ujumla ni jopo moja, lakini kikubwa zaidi ni kwamba viongozi wa sasa hivi wa Simba, unajua mimi huwa sipepesi macho, ni watu ambao karibu wote 90% hawakutokea kwenye mpira. Sasa ni vigumu sana kama hujui umeme ukaenda ukafanya wiring utakufa. Na ndiyo maana sasa hawa Salim Abdalla Try Again hajatokea kwenye mpira, ni mfanyabiashara.
Ndio.
Murtaza Mangungu alikuwa mbunge, hajatokea kwenye mpira, haujui.
Ndio.
CEO alikuwa benka, haujui mpira. Lazima tufike mahala tuwe wa kweli. Mpira si kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya. Mpira ni taaluma, tena ni sayansi. Kama mpira ni sayansi, unaendeshwaje kwa mafanikio na watu ambao sio scientific? Haiwezekani.
Lakini Mangungu anasema akatoka kwenye familia ya mpira.
Ipi?
Kaitaja.
Ipi hatutajie?
Anakwambia katoka kwenye familia ya mpira, ndio maana mmemchagua.
Ipi hatutajie? Nasema hivi, Murtaza Mangungu kaongoza mpira wapi kabla ya Simba? Kutoka kwenye familia ya matajiri. Wewe ukiwa masikini haijalishi, lakini wewe wanakutathmini watu kwa umasikini wako. Haiwezekani. Mimi nimetoka kwenye babangu alikuwa tajiri, wewe ni masikini. Alikuwa tajiri babako, hata kama alikuwa kwenye familia ya mpira ni ndugu yake, sio yeye. Historia ya Murtaza Mangungu tunaifahamu. Ni watu wanaingia kwenye maeneo haya kwa tamaa ya maisha, lakini ni vizuri kuwa mstaarabu kama ambavyo mimi nilikuwa mstaarabu. Nikamwambia Salim Try Again, kwa katiba hii siwezi kuongoza Simba. Hakuna mwenyekiti ambaye kwenye bodi anakuwa mjumbe wa kawaida. Yaani wewe una familia yako, mkeo na watoto, alafu huna mamlaka ya kumwita mkeo na watoto mkakaa kikao, unakuwa baba gani sasa? Yaani mwenyekiti wa Simba kwa katiba iliyopita ambayo imefanywa marekebisho, na marekebisho sijui yanaweza kuwa ya ujanja ujanja, sababu Watanzania ni wajanja wajanja. Marekebisho yanatakiwa yawe ni marekebisho ya kina yanayosadifu maendeleo ya Simba. Lakini inafika mahala mwenyekiti wa Simba hawezi kuitisha kikao cha Simba. It's fantastic.
Katika hapo hapo kwenye katiba kuna kipengele ambacho mwenyekiti anabidi asimame kote, lakini katika mashindano ya AFL, African Football League, hatujamuona mwenyekiti akikaimu nafasi yake, lakini hatimaye amekuja kukaa mdhamini ambaye ni Mo Dewji, akasema yale ni makubaliano wenyewe binafsi. Katiba na makubaliano yao binafsi mnazilinda vipi? Mnashindwa kuiheshimu katiba yenu?
Sikiliza nikwambie, hizo ni events na ndio wanaongea watu wenye upeo mdogo. Mimi kwangu mimi usiongee, hiyo ni event moja. Unaweza kukubaliana kwamba mimi nimealikwa Ikulu, mwanangu nenda, haina shida. Kama mwenyekiti Mangungu ameridhia kwa hafla hii, kwa mechi hii, Mo akae, hakuna shida. Hakuna shida. Usiongelee event kwangu. Unaongea na mtu mwenye upeo mpana kwenye football. Hiyo ni event moja.
Lakini
Wala haifanyi mwenye Mangungu mwenyekiti wake wewe una dosari, hapana. Ni kuridhia tu, kama vile mimi nimekupa mfano. Naweza kualikwa Ikulu nikawa sina muda, nikamwambia mwanangu nenda, ameniwakilisha. Kwa hiyo Mo kumwakilisha Mangungu sio tatizo, ni mambo ya utaratibu tu wa kiofisi. Lakini bado Mangungu anabaki kuwa mwenyekiti. Lakini tunachosema sisi ni mamlaka ya mwenyekiti kikatiba Sio event moja.
Sio event moja. Kwa sababu hili tukio ni endelevu.
Hatumpati mwenyekiti, nielewe, kwenye tukio moja. Mwenyekiti ni wa Simba kwa masuala yote. Sasa unapoongelea event moja, kwa mfano mtu anaiona Yanga nzuri au Simba nzuri kwenye mechi moja, basi huyo sio mchambuzi mzuri.
Lakini kuna matukio mengi ambayo wanalalamika mwenyekiti anashindwa kukaa nafasi yake. Matokeo yake tunamkuta labda Try Again. Muda mwingine tunakuta tu mwakilishi, mwongeaji, msemaji, lakini haribidi hawepo.
Kwa mwenyekiti?
Ndio.
Mbona sikupelekwa? Sababu wale ni maamuma, mimi ni imamu. Anawezaje kunisalisha sasa maamuma? Mimi ni mweledi kwenye mpira. Kwa hiyo huwezi kuniambia, na ndio maana nikasema tafuteni mtu ambaye mtaenda naye. Sasa wakamtafuta ambaye si mweledi mwenzao, ndio maana wanakwenda.
Ndio maana wanakwenda. Kitendo cha Try Again kuachia nafasi yake na akasema hii nafasi achukue Mo Dewji. Wanasema kwamba kuna chemistry ambayo ipo ya Mo Dewji pamoja na Try Again kama wanataka kuuzunguka uongozi wa Simba, ikiwemo na mwenyekiti na yeye mwenyewe akidai kama kuna figisu figisu, kama uliweza kusikiliza interview yake.
Ndio Mimi sijishughulishi na kusikiliza interview ya mtu ambaye hajui mpira. Umenielewa eh?
Ndio.
Mimi nataka mtu ambaye anajua mpira. Wenye matatizo Simba nilikwisha sema ni wanachama na mashabiki. Wanachama wanaweka watu ambao kwa mujibu wa mamlaka yao kwenye katiba, ambao wanajua kabisa hawa hawana uwezo wa kuiongoza Simba, ila wana uwezo wa kuwapa 2000 mbili. Kwa hiyo umevuna ulichopanda.
Lakini wanasema kuna kura zao zingine zimeibiwa.
Nasema hivi, mwanachama hawezi kuibiwa kura, inaibiwaje?
Wenyewe wanadai na mwingine kabisa anaonyesha.
Wanachama nimekwambia wengi ni wanafiki, kura haiwezi kuibiwa, inaibiwaje na nyinyi mko pale? Kwa sababu wanachama hao hao baadhi ndio wanalea hawa viongozi ambao hawana uwezo wa kuongoza. Nao ukiwasikiliza watakwambia tumepewa mamlaka na wanachama. Mangungu juzi alikuwa anahojiwa anasema nimechaguliwa na wanachama. Alafu wewe sasa hivi unaniambia wanachama hawana matatizo. Wanachama wana matatizo.
Kwa hiyo swala la mashabiki na baadhi ya wanachama kuandamana, unakubaliana nao?
Hawana sababu ya kuandamana kwa sababu kila kitu kiko kwenye katiba, na hii ni tatizo la Watanzania wengi. Yanga, Simba na matimu mengine. Yanga hainihusu. Siipendi Yanga, naiheshimu. Kila siku narudia. Yanga siipendi, lakini ninaiheshimu. Wote ni hawa hawa. Wana miaka Yanga na Simba karibu 90 sasa. Hawajafika hata kwenye fainali ya ubingwa wa Afrika. Mnafanya kitu gani? Alafu kesho nawaambia wana Simba, Simba brand ipi? Haijachukua ubingwa wa Afrika hata mara hii. Inakuwaje brand? Kwa kigezo gani kwa mfano?
Anakuambia amefika fainali. Shirikisho.
Tunataka kikombe.
Wanasema nyinyi huko walipita.
Ukifika Dar es Salaam alafu unalala kwenye mifereji manake nini sasa? Kilichokuleta Dar es Salaam nini? Safari urudi kwenu.
Moja kati ya kauli ya mwenyekiti ambaye wameongea kwamba katika upande wa usajili atambakiza Jobe namba 9 ambaye mmemsajili katika dirisha dogo Jobe.
Na haya ni makosa, mwenyekiti hatakiwi kuongelea usajili. Anatakiwa aandae pesa kulingana na matakwa ya kocha. Kocha ndio anasajili, mwenyekiti anasajili na utoa wapi ujuzi? Huyo tunasema hajatokea kwenye soka. Sasa anaenda kusajili mchezaji anamjua. Anayesajili kwa utaratibu ni kocha. Uongozi unaandaa pesa kwamba kocha anatoa namtaka fulani fulani fulani. Gharama yao ni kiasi fulani, ndio uongozi unatafuta gharama. Uongozi unaenda kufanya nini kwenye kuchagua mchezaji? Kocha manake mmemleta kwa kazi gani?
Katika mpira wetu wa Kiafrika, mzee wangu, mara nyingi uongozi na kocha mwenyewe anadai kwamba wachezaji mimi naletewa na wakuta, sio mimi nawataka. Wachezaji ambao anawataka.
Analalamika, sio anadai, analalamika.
Ndio.
Na hakuna mpira wa Kiafrika. Ni mpira una sheria 17 Ulaya, Asia, Marekani, Afrika. Hakuna mpira wa Kiafrika. Hii ni mizengwe mizengwe yetu na umbumbumbu wetu. Hakuna mpira wa Kiafrika. Mpira una sheria 17. Afrika sheria za mpira ni ngapi?
Afrika ni hizo hizo 17 zinatumika.
Sasa hakuna mpira wa Kiafrika. Mpira ni ule ule.
Football. Au unaongelea mpira gani?
Lakini unasema labda kwenye knowledge, tuongelee kwenye upande wa knowledge. Kocha anataka wachezaji hao, lakini uongozi wanakwambia hatuwezi punguza wachezaji.
Ndio. Sasa huo ni uwezo wa pesa, na ndio maana nimesema Simba na Yanga haziwezi zikadetect terms kwenye soka la Afrika kama hazikufanya mambo mawili, lazima, vinginevyo itabaki bla bla, unajua Mo sijui try again, sijui ilienda ikarudi, itabaki hadithi. Na kwa taarifa yako, Mo hawezi kurekebisha Simba kwa staili hii, hawezi, yatarudi yale yale, kwa sababu atamweka nani? Ataweka maswahiba zake ambao ni hao hao. Mimi nishakaa na Mo muda mrefu sana, nikamuuliza maswali mengi, ameshindwa kunijibu. Umenielewa?
Ndio.
Mimi huwa siyumbi yumbi kwenye kitu cha haki, tena hasa kwenye Simba siyumbi. Ukinichukia sawa, ukinipenda sawa, it's up to you. Lakini nimesema kule ni bilioni 50 anaziweka wapi sasa?
Anasema anaweka bilioni 50 sasa hivi. Bilioni 50 anaweka katika upande wa usajili bilioni 50.
Usajili bilioni 50. Sasa huwezi kuona kama huo ni uongo, bilioni 50 anaziweka vipi?
Kwa hiyo maneno ambayo anaongea mwekezaji hayatendeki.
Si atafanya tutaona. Kwani tutakuwa wapi? Tuombe Mungu tuwe salama. Bilioni 50. B 50 anaweka Mo Dewji. Mungu amjalie.
Kwa hiyo mzee Kaduguda, unataka kusema kwamba kwa upande mwingine kama Simba hivi itafute mdhamini mwingine ili iweze kwenda sawa.
Asiwe itafute Simba, nimekuambia na Yanga. Narudia mara nyingi kikitu, Simba na Yanga ili ziwe na mamlaka kwenye soka la Afrika lazima lifanye vitu hivi viwili.
Naam.
Umenielewa?
Ndio.
Si swala la sijui nini wala nini. Simba na Yanga wenyewe kama klabu wawe na pesa. National Ahli yenyewe kama klabu ina pesa, sio mtu. Simba iwe na pesa yenyewe kama Simba Sports Club. Yanga iwe na pesa yenyewe kama Young African Sports Club, sio mtu, sio JSM wala kwenye Simba sio Mo. Simba yenyewe iwe na pesa. National Ahli unaifahamu wewe?
Naijua National Ahly.
Mabingwa wa Afrika mara 12. Wakati walipokuja hapo wanatafuta ubingwa wa 12, niliwaambia Simba, mkiwafunga National Al Ahly kwa Jobe na Fredi, mimi natangulia Keko nikafungwe. Bingwa wa Afrika mara 11. Wewe una mara 0. Unatafuta mara ya kwanza, anatafuta mara ya 12. Unampelekea Jobe center forward. Ukamfunge. Si unataka kuchekesha watu? Unataka kuchekesha watu. Tufike mahala wa Tanzania tukubali ukweli. Tusiogope mtu anayesema ukweli.
Ndio.
Sasa Simba na Yanga wanatakiwa kufanya vitu hivi.
Viwili.
Simba yenyewe iwe na fulusi, iwe tajiri. Simba Sports Club, sio mtu.
Ndio.
Young African Sports Club iwe tajiri kwa manufaa ya mpira wetu. Lakini sasa wakisha kuwa na pesa ziendeshwe na highly qualified management, full stop.
Kwa kitu ambacho
Sio kuokota okota tu kwamba kila Mtanzania akiwa na kadi ya Simba anafaa kuwa kiongozi. Hau ndio kilichotokea kwa Mangungu, kilichotokea kwa Teageni, kilichotokea kwa Kajula. Yaani ukiwa na kadi tu basi. Mbona wewe huwezi kuchukua kadi leo ya CCM ukapata uongozi? Huwezi. CCM wako makini.
Ndio.
Wako makini sana. Wewe mwanachama una miezi mitatu. Umejiunga na Simba au Yanga, umejua vipi? Eti una haki ya kwenda kugombea uongozi wakupe. Sasa wewe miezi mitatu ndio mwanachama wa Simba. Alafu unaijua wapi? Mtu anatakiwa kuwa CEO wa Simba Sports Club au Young Africans Sports Club. Mtu anatakiwa kuwa president ni mtu ambaye amebobea. Amebobea. Anajua historia ya Simba, anaijua Simba vizuri, anaujua mpira vizuri. Hatuwezi tu kwamba kila mwenye pesa akawa ana qualify kuwa mwenyekiti, haiwezekani.
Kwa kitu wanachokifanya Yanga.
Kina Mashudi Abiola wasingetoa kombe, wao wenyewe wangedai wao wenye viti wa kafu au marais wa kafu.
Ndio, kwa hiyo naam, mzee Kaduguda, kwa kitu ambacho wanachokifanya Yanga sasa hivi katika uongozi wao, tumeona wanaonyesha kabisa kwamba wanatamani kufika sehemu fulani, ukiachana na wao na mdhamini.
Lakini walitoa kombe. Ndio.
Unaona wanafikia kile vitu viwili ambavyo umevitaja.
Nakwambia tofauti ya rais wa Yanga na mwenyekiti wa bodi ya Simba aliyejiuzulu. Rais wa Yanga anashirikisha watu.
Mimi mara kadhaa nimemshauri mwenyekiti wa bodi Salim, mdogo wangu, shirikisha watu. Anashirikisha watu, lakini si watu ambao ni highly qualified kwenye mpira. Mpira si kitu ambacho kila mtu anaweza kukijua. Ingekuwa hivyo hizi club, hizi timu, nchi zetu kama Tanzania ingekuwa bingwa wa Afrika. Sasa wewe fikiria kwa akili yako ya kawaida na umri wako.
Naam.
Afrika Mashariki na Kati hakuna timu ambayo imechukua ubingwa wa Afrika. Lakini mpira wa kimataifa umechezwa Afrika Mashariki miaka 4 kabla kombe la dunia lijaanza. Huwezi kuelewa. Sijui nirudie tena hapo.
Rudia.
Afrika Mashariki wamecheza mpira wa kimataifa miaka 4 kabla kombe la dunia halijaanza.
Naam.
Umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Kombe la dunia limeanza 1930
Ndio.
katika uwanja wa Centenary Montevideo, Uruguay. Umenielewa?
Ndio.
Nikwambie na siku na tarehe? Inatosha.
Inatosha. Inatosha.
Umenielewa?
Naam.
Sasa 1926 Afrika Mashariki imefanyika mechi ya kimataifa. Nikisema kimataifa sijui kama naelewa.
Naam, naelewa.
Yani nchi na nchi wamecheza 1926. Nikutajie na tarehe na siku?
Zifa.
Inatosha eh?
Inatosha.
Sasa ina maana wamecheza Afrika Mashariki international game miaka 4 kabla ya kombe la dunia kuanza.
Naam.
Lakini ndio ukanda pekee katika Afrika haujachukua ubingwa wa Afrika. Si fedheha hii?
Na mpaka sasa mpira wetu haueleweki.
Kanda zote walishachukua ubingwa wa Afrika kwa nchi, aidha kwa nchi au kwa klabu zote.
Naam.
Kasoro Afrika Mashariki tu, Kenya, Uganda na Tanzania. Na unajua sababu kubwa? Ziko nyingi lukuki, lakini moja kubwa kuliko zote katika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, ni Uswahili Swahili.
Naam.
Ukijua hawakutaki.
Ukijifanya unataka kuwa control
Yaani kama unajua una uwezo wa kuongoza mpira hawakutaki.
Hawakutaki.
Kenya, Uganda na Tanzania.
Huo ndio kitu ambacho kinachoendelea Simba.
Huwezi ukafanya management ya mpira kama wewe hujui mpira. Unaifanyaje brother? Wewe unaweza kupata mtoto kwa kulala na mwanamume mwenzio?
Hapana.
Lazima ulale na mwanamke.
Ndio.
Ukilala na mwanamume mwenzio mtapata starehe, lakini mtoto hapatikani.
Ndio. Kwa hiyo kwa kitu ambacho baadhi ya Naam.
Ni vitu viwili tu, management, highly qualified management, sio watu.
Naam, kwa hiyo kwa kitu ambacho baadhi ya mashabiki wanasema kwamba inabidi uongozi wote ubadilike, watu wote ambao wamekaa pale hawahitajiki kukaa Simba, wanajifanya wanaifahamu Simba, watoke waingie watu wa mpira wako sahihi.
Hakuna mtu yoyote wa mpira atakayeingia Simba akafanya kazi kwa starehe, kwa sababu watu wenyewe hao wanaotaka mashabiki na wanachama ni mbumbumbu. Unasikia brother, nikwambie hapo naongea na mtu anaojua mpira sawa sawa.
Naam.
Mtu aliyokwenda shule vizuri, unanielewa?
Naam.
Vipofu 40 hawawezi kuongozwa na mtu mzima mmoja, haiwezekani. Kanuni inakataa. Nirudie tena.
Naam, rudia. Na kwa nini?
Wanadamu vipofu 40 hawawezi kuongozwa na mtu mzima mmoja, ila watu wazima 40 wanaongozwa vizuri na kipofu mmoja.
Naam. Fumbo hilo.
Endelea tu, sisi tunaongea.
Ni fumbo hilo.
Inaeleweka tu.
Fafanua kidogo.
Hapana, inaeleweka, tuendelee.
Inaeleweka.
Inaeleweka.
Kwa nini kifanyike?
Wewe vipofu hujawahi kuwaona?
Nimewahi kuwaona.
Hawana macho, hawaoni.
Hawaoni, ndio.
Wakiwa 40 hawawezi kuongozwa na mzima mmoja.
Ndio.
Lakini wazima 40 wanaongozwa na kipofu huyo, na inakuwa sawa, hakuna shida.
Kwa nini kifanyike pale Simba ili tuone mabadiliko? Maana miaka 4 unachukua, alafu miaka 3 unapoteza kwa kitu ambacho hakieleweki, na msimu wa tatu unaipambania nafasi ya tatu.
Sisi nadhani swali lako nimeshalijibu.
Naam.
Lazima tufike mahala tukubali mwenye ueledi wa mpira mbali na kuwa na kadi mwanachama wa Simba kuwe na sifa nyingine za uweledi. Sio kila mwenye kadi ana qualify kuwa mwenyekiti, haiwezekani.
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 Mzee Kaduguda, shukrani sana.
Mungu akubariki sana.
Nilikuwa na mzee Kaduguda ndani ya Msimbazi TV pamoja na Kapaka TV. Usiondoke bila kuacha komenti yako, lakini alama ya subscribe yenye maandishi mekundu hapo ukibonyeza utakuwa umetisha sana, ili usiweze kupotea ndani ya chimbo hili.